Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Nimeona mjadala kwenye mitandao ya kijamii kupitia ukurasa wa Twaha Kassim Kiduku, bondia wa ngome za kulipwa nchini Tanzania, baada ya kuposti tangazo la kusema kwamba anaandaa namna ambavyo atafanya utalii wa ndani dhidi ya mashabiki zake na wadau mbalimbali kuelekea katika milima ya Uluguru ili kwenda kuona mandhari nzima ya milima ya Uluguru, lakini pia utamaduni wa watu wa kule Uluguruni, vyakula vyao, mazingira na milima, maporomoko ya maji na vitu vingi sana ambavyo ameahidi kupitia hiyo video fupi ambayo ameweka akitangaza utalii na akiwa na washikaji zake wanapanda huko juu, na tukawa tumeona baadhi ya mazingira, lakini pia wakasema kwamba ni sehemu ambayo itakuwa ya historia kwa sababu watu watajifunza vitu vizuri. Mwisho wa siku akawa amewaahidi ya kwamba atatangaza hivi karibuni ni lini watapanda kwenye milima ya Uluguru kuanzia mwakani. Yes, sasa baada ya huo ujumbe na hiyo video kuweka kwenye comment mbalimbali, mjadala umekuwa mkubwa baada ya Twaha Kassim Kiduku kuonekana ni mkubwa zaidi ya Hassan Mwakinyo, baada ya yeye Twaha Kassim Kiduku kubeba ajenda jambo la taifa sasa kwenye kupromoti utalii. Watu wamesema kwamba kwa nafasi aliyokuwa nayo Hassan Mwakinyo hivi vitu alipaswa afanye yeye, lakini ameonekana amefanya shujaa Twaha Kassim Kiduku. Kwa hiyo licha ya kuonekana kama bondia bora sana katika ardhi ya Tanzania, Hassan Mwakinyo nambari moja, lakini bado hana vitu vya kiuzalendo akivifanya kama ambavyo anavifanya Twaha Kassim Kiduku. Sasa huu mjadala watu wengine wakawa wamefunguka wakasema kwamba ni vitu vya kawaida mtu amefanya utalii wa kutembelea kwake. Wengine wanasema kwamba wala tusione amefanya kitu kikubwa kwa sababu ni milima ambayo anafanya mazoezi mara kwa mara. Lakini pia wengine wanasema kwamba ni heri Hassan Mwakinyo naye angeweza kutuonesha mazingira ya Tanga kuliko kila siku kuonekana yuko katika maeneo ambayo yako tofauti na kama ambavyo mara kadhaa amefanya Twaha Kassim Kiduku. Lakini pia wamempongeza Twaha Kassim Kiduku kusema kwamba anaishi maisha ya kuonyesha ni kweli ana urafiki na mazoea mazuri na watu wake wa nyumbani kwake. Kwa hiyo mjadala umekuwa mkubwa sana. Twaha Kassim Kiduku baada ya kuachia hiyo video akionyesha yuko kwenye maeneo mbalimbali ya huo mlima wa Uluguru, akaandika akasema, karibuni sana Moro wadau wangu, tukapande mlima wa Uluguru kuanzia mwakani 2025. Mungu akipenda nitatangaza lini na wakati gani tutapanda kwa pamoja kwenye kilele cha mlima ya Uluguru kushuhudia utamaduni wa watu waishio huko, uzuri wa mazingira ya milima hii, sehemu za historia, maporomoko ya maji, vyakula vya asili na kadhalika. Yeyote anaruhusiwa kujumuika nasi. Jiandae kwa taarifa ya safari hii na utaratibu wa kushiriki. Mwisho wa kunukuu kile ambacho amekiandika Twaha Kassim Kiduku baada ya kuachia hiyo video fupi akionyesha maeneo mbalimbali ya milima ya Uluguru. Sasa kwenye comment mbalimbali alijitokeza Junior Senior anasema, kaka, mimi kwa upande wangu na kurespect sana kwa sababu umekuwa mtu wa uzalendo mkubwa sana. Hivi vitu ni heri angewa anafanya Hassan Mwakinyo, lakini unafanya wewe. Sasa yeye anajiita mkubwa, nambari moja Afrika, nambari moja Tanzania, kwa kipi ambacho anakionyesha katika hali ya uzalendo? Mungu akuweke sana Twaha Kassim Kiduku, wewe ni mtu wa mfano na wa thamani sana. Haya mambo tulitegemea wafanye wanaojiita wakubwa kwenye tasnia ya masumbwi, lakini wewe Twaha Kassim Kiduku umefanya. Mimi nakuheshimu sana na wewe umekuwa bondia namba moja kuanzia sasa. Sasa baada ya comment hiyo ndio mjadala pia ukawa umeweza kujitokeza hapo. Wengine wanasema kwamba Hassan Mwakinyo anaweza akafanya utalii sehemu yoyote, lakini huyo hawezi kutoka nje ya Morogoro. Kwa hiyo acha aendelee kutamba na Morogoro, lakini Hassan Mwakinyo ni utalii tosha kwenye taifa hili la Tanzania. Unataka uende Tanga wakati wewe ni timu Kiduku? Sawa. Mwingine akajitokeza akasema, mimi haya mambo sioni kama yanachangia chochote kwenye mchezo wa masumbwi. Huyu bwana anafanya ili aweze kutafuta pesa ya kuwachukulia wadau wake, lakini kwenye boxing bado hana chochote. Hassan Mwakinyo ataendelea kuwa namba moja, lakini kwenye swala la utalii sio kila mmoja afanye kazi ya utalii. Yeye kama ameingia kwenye upande huu ni mapenzi yake. Peter akasema, hapana, hiki ambacho amekizungumza mdau kina ukweli kabisa. Hassan Mwakinyo naye alipaswa atuonyeshe vivutio vya kule Tanga. Tunaviona tu vya Morogoro, na mara nyingi sana Twaha Kassim Kiduku ametuonyesha mazingira ya nyumbani kwao. Hassan Mwakinyo hatujaona hilo. Kama anaipenda Tanga na anajiita mfalme wa Tanga, ni heri na yeye akafanya kitu kama hiki. Sisi mashabiki tuko tunatamani kuona maeneo mbalimbali kupitia mastaa wetu. Alichokifanya Twaha Kassim Kiduku, Hassan Mwakinyo ajifunze. Sawa. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi sana na nimependa kuna mmoja anajiita mfalme wa milima 82 anasema, Kaka, kabla hujafika huko Bundwa, kwanza unapita kijijini kwangu Mang'ongo, hapo shule ya Towero na zahanati, halafu unaenda kijijini. Kinachofuata kuitwa Ruvuma. Da, umenikumbusha nyumbani. Kabla haijafika Bondwa unaingia nyumbani, unaingia nyumba ya makumbusho hapo Morning Site. Pembeni kuna kanisa la Mjerumani. Noma. Huyu pia akawa ameweza kujaribu kutaja vitu ambavyo vinapatikana katika milima ya Uluguru. Of course pia mimi pia nishawahi kufanya tour pale Morning Site. Kuna baridi hatari. Haya, sasa mjadala ndio huu, watu wameweza kumpongeza Twaha Kassim Kiduku kuonyesha kama ameingia kwenye ubalozi wa kuonyesha vivutio ambavyo vinapatikana katika mkoa wa Morogoro, hususan kwenye milima ya Uluguru, kitu ambacho watu wanasema anakumbusha kuonyesha uzalendo wa kufanya utalii wa ndani. Wanatamani pia hata Hassan Mwakinyo naye angefanya kitu kama hiki kutuonyesha utalii na vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana katika jiji la Tanga. Wewe kwa upande wako ulikuwa na maoni gani na unamshauri nini Hassan Mwakinyo kwa huu mfano wa Twaha Kassim Kiduku? Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, ku like na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Mpaka sasa tumebaki wawili, tuko mita 1420.
Panaitwa naniliu Bondwa. Muonyeshe Bondwa kwanza.
Hii hapa
Sasa
tulikuwa tunapanda mita 2080 na tumetoboa.
kabisa.
Nilikuwa nataka nimshinde lakini nimesarenda kidogo. Yuko vizuri. Mpaka sasa tumebaki wawili, tuko mita 1420.
Panaitwa naniliu Bondwa. Muonyeshe Bondwa kwanza.
Hii hapa
Sasa
tulikuwa tunapanda mita 2080 na tumetoboa.
kabisa.
Nilikuwa nataka nimshinde lakini nimesarenda kidogo. Yuko vizuri.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.